Tuliingia kwenye mgogoro mkubwa sana ambao na nyie mlishuhudia mgogoro ule ukafikia hatua wakati mwingine tukaitwa Dodoma. Hapa Iringa utajiri wetu mkubwa ni nini? Mbao. Mbao kila unakokwenda kwenye nchi hii unakutana na malori yametoka Iringa yamebeba mbao. Unakutana na malori yametoka Iringa yamebeba nguzo za umeme. Makampuni ya nguzo yanatengeneza mafedha mengi sana. Lakini ukienda vijijini hali ya umaskini bado ni kubwa. Halmashauri zetu zilikuwa hazikusanyi mapato vizuri. Halmashauri ya Kilolo ilikuwa inajitegemea kwa 8% peke yake wakati mimi naingia kuwa mkuu wa mkoa. 8% peke yake. 92% inategemea ruzuku kutoka serikalini. Mufindi walikuwa wanakusanya mapato yao ya mwaka mzima bilioni 4. Mafinga bilioni 3 nadhani nukta 2. Manispaa ya Iringa bilioni 4 nafikiri nukta 1 au 2. Kwa hiyo pamoja na utajiri wote huo ambao tunao, bado mapato yetu yalikuwa ni madogo sana. Na maana yake ni nini? Kama halmashauri inakusanya mapato madogo, maana yake uwezo wa halmashauri wa kutoa huduma kwa wananchi unakuwa ni mdogo. Uwezo wa kupaua zahanati ambazo wananchi wamejenga ni mdogo. Uwezo wa kupeleka miradi ya maji, uwezo wa kupeleka miradi mbalimbali ya elimu na kadhalika unakuwa ni mdogo. Lakini nataka kuwafahamisha leo wana Iringa na Watanzania, tulisimama kidete kuhakikisha mapato ya nguzo na mbao yananufaisha wananchi wa mkoa wa Iringa. Ndani ya miezi miwili peke yake tangu wale watu wamesalimu amri na kuanza kulipa mapato, kwenye halmashauri ya Kilolo tumekusanya milioni 800 hadi tarehe 25 juzi. Mafinga tumekusanya milioni 500 za nguzo. Mufindi tumekusanya milioni 100 za nguzo. Lakini Mufindi ile 5% kwenye mbao tangu tumeanza kuitekeleza miezi hii miwili tumekusanya milioni 600. Kwa hiyo leo hii mkoa wetu kwenye nguzo peke yake tumekusanya bilioni 1.4 ndani ya kipindi cha miezi miwili. Na tumekusanya hiyo 600 ya mbao ya Mufindi tunatengeneza bilioni 2 ndani ya kipindi cha miezi miwili. Fedha hizi zilikuwa zinapotelea kwenye mifuko ya makampuni, zilikuwa hazilipwi. Sasa kama miezi miwili tumekusanya bilioni 2 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja itakuwa ni kiasi gani? Tukienda na trend hii, maana yake tutakuwa tumekusanya sio chini ya bilioni 12 ndani ya mkoa wa Iringa.